Bridge dhidi ya Luton Town C, mechi saa 4 saa za Afrika Mashariki. Alafu katika makala yetu ya Ijumaa ya Danadana, je, unajua kwamba mahusiano mashuhuri zaidi kimataifa kuwahi kutokea ilikuwa ni kati ya Gerard Pique na mwimbaji Shakira? Wawili hawa walikutana wapi na mbona mwaka 2022 wameachana kwa njia tatanishi, furukushani huku na huku? Katika makala haya Danadana, enjoy.
Gerard Pique na Shakira walikutana mara ya kwanza mwaka 2010, mwezi mmoja kabla kombe la dunia nchini Afrika Kusini. Spain ilikuwa inajiandaa katika kombe hilo, huku naye Shakira alichaguliwa kuburudisha mashabiki. Wawili hao walianza kutongozana. Pique alimwambia Shakira watakutana fainali, Shakira akifanya burudani na yeye atakuwa yupo ndani ya fainali hiyo. Ubashiri wa Pique uligonga ndipo. Wawili hao walikuwa maarufu duniani, ila kombe la dunia na mapenzi yao motomoto yalizidi kuwafanya gumzo mitaani. Wimbo wa Waka Waka wa Shakira ulivuma wakati wa kombe la dunia, naye Gerard Pique aling'aa sana na kikosi cha Uhispania. Mawili hayo yalichangia uhusiano wao wa kimapenzi kushamiri. Kutoka hapo walijitosa rasmi kwenye penzi zito lililovutia mamilioni ya mashabiki duniani. Penzi hilo liliishi kwa miaka 12. Walijaliwa watoto wawili, mmoja Milan akiwa na umri wa miaka 9 na mwingine Sasha akiwa na umri wa miaka 7. Kila kitu kilionekana shwari baina yao, mambo yalikuwa raha mustarehe. Ila ghafla taarifa hizi: tungependa kuarifu kwamba tumeachana kwa amani. Sasa watoto wetu ndio itakuwa jukumu letu. Tunaomba mutupatie usiri wetu na mutupe amani. Shukrani kwa kutuelewa. Mwisho wa taarifa. Huo ulikuwa mwaka 2022. Lakini ilikuwaje akafikia hapa? Wanahabari wakaanza upelelezi wao, na jambo la kwanza likaripotiwa. Gerard Pique alikuwa anavunja amri ya saba, anachovya asali nje ya ndoa. Alitajwa mchezaji mmoja wa Barcelona, Gavi, kwamba mamake Gavi alidaiwa kuwa anakula uroda na Gerard Pique. Wakati uchunguzi ulipokuwa unaendelea kama ni kweli ama la, mwanamitindo mashuhuri kutoka Hispania kwa jina Miss Bam Bam Suzy Gutierrez alithibitisha kuwa Pique aliwahi kumtongoza hadi akamwambia kwamba anatamani kuyagusa makalio yake mazuri. Mambo yakazidi kuchemka, ila hakukuwa na ushahidi. Huyo Miss Bambam basi akajitokeza katika mitandao ya kijamii akasema, mimi sitaki kumharibia Shakira na Pique ndoa yao. Mimi sitaki kuvunja ndoa, sina uhusiano wote na Gerard Pique, hatupendani. Uhusiano wao uliendelea hivyo kuvurugika baada ya wawili hao kutangazwa katika mitandao, lakini mwisho wa siku waliachana baada ya kuchokana, mapenzi yao yalipoa. Wawili hao basi, Pique na Shakira, wakaanza utaratibu wa kugawanya mali na watoto kisheria. Shakira alitaka kuhama na watoto nchini Colombia kwa kuwa pale Uhispania hakukuwa na familia yake. Penzi hapo likavunjika rasmi. Baada ya kuachwa, Gerard Pique hakulaza damu, alioga haraka akarudi soko, akaanzisha ghafla mahusiano na kimada kidogo kwa umri wa miaka 22 kwa jina Clara Chia. Alidaiwa kuwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Shakira naye kwa hasira aliingia studio akaachilia wimbo uliovuma duniani kote, haswa kwa hii mistari yake. Aliimba licha kuwa na miaka 45, thamani yake na utamu wake ni zaidi ya mtu wa miaka 22. Aliongeza akasema, huyo bwana ameshuka daraja, akisema unabadilisha vipi Ferrari kwa kijigari cha Twingo? Unavua vipi saa ya Rolex ukavaa saa ya Casio? Kazi hii. Kampuni hizi mbili, moja ya Twingo na ile ya saa za Casio, licha ya kudunishwa na Shakira katika wimbo huo, zilipiga biashara ya mabilioni ya faida. Twingo walimpa hata Gerard Pique ubalozi. Walimwengu walikuwa hawali wakashiba kwa umbea huo, lakini katikati ya skendo hiyo Gerard Pique soka lake lilididimia, akaamua kustaafu rasmi soka mwaka 2022. Naye mwanamuziki Shakira anadaiwa hivi sasa amejimwayamwaya katika penzi moto moto na dereva mashuhuri wa langalanga duniani Lewis Hamilton, ingawaje wanafanya mahaba kisiri. Penzi ni mlo mtamu sana linaponoga, ila mambo yakitibuka hugeuka kuwa uchungu na subili.
Dana Dana na Ahmed Bahajj.